Hizi zote ni hirizi hizi. Hii ilikuwa ni ya nini?
Yari ni kinga ya mwiri.
Hii wamekupatia kama kinga ya mwili, ikukinge mwili wako, kinga. Hii ni ya nini hii?
Inonakala sifanira kwa sababu nikigula nguo yangu sokoni kidze fika muno ndo nyumba nanikala.
Ukinunua vitu sokoni ukipeleka nyumbani vinaharibika, wakakupatia hirizi hii. Haya, hii nyingine hapa, hii ni ya nini?
Yani
Haya, hii ni kwa sababu ulikuwa unaumwa na ndani ya mwili kunauma, wakakupatia hii hirizi.
mwaso ni wa kunwa huo.
Huu ni mhaso wa kukunywa, dawa ya mganga ya kukunywa.
Wa kunwa wa madzi.
Haya, hii hirizi nyingine hapa, hii nyingine nyeusi, hii ni ya nini?
Inakala vikumbuka kwa sababu nakala nina gulu rinarudi nakwenda.
Mguu ulikuwa unauma, wakakupatia hirizi. Haya, hii karatasi imechorwa hapa, hii ni ya nini?
Inayakala ni kama kinga ya ndani ya nyumba sababu kumanya ni kinga hii ya ndani ya nyumba nikahewa.
Hii ni kinga, ukapewa, uiweke wapi?
Ili ya kuaba hiyo naveka ndani ya nyumba kale kana nafasi kenye.
Sasa mama, umeokoka sasa hivi, wewe ni wa Kristo, wewe si wa mambo ya kichawi, wewe si wa kwa waganga, wewe si wa mihaso, wewe si mtu wa mizimuni, wewe si mtu wa mapangoni tena. Sawa sawa. Hivi vitu vyote tunavunja mamlaka zilizo juu ya hivi vitu katika jina la Yesu. Tunaharibu kila madhabahu ambayo imetumika kufanya kazi hii, madhabahu za wachawi. Na huyo mganga, huyo mchawi aliyefanya kazi hii asambaratike, aanguke, afe katika jina la Yesu. Kazi za wachawi katika nchi ya Mbande tunazifunga katika jina la Yesu. Nimebomoa kila uchawi in the mighty name of Jesus Christ. Chukua hizi vitu mama, twende pale tukazichome. Unataka tuzichome ama unataka kurudi nazo?
Nahenza zote sasa.
Unataka zichomwe? Wewe ni wa Yesu, hautaki kurudi tena kwa mihaso, hutaki mambo tena ya waganga, umetosheka, wamekutesa sana. Sasa unataka Yesu. Hivi vitu beba mwenyewe, uzipeleke pale, uziteketeze, ya kwamba umeacha uchawi, hutaki tena uchawi, hutaki mambo ya waganga, wanakuhangaisha mama. Unapoziteketeza hata katika ulimwengu wa rohoni zinateketezwa katika jina la Yesu. Hizi hirizi kazi yake, maandiko inasema kazi ya hirizi mama ni kunasa na kuwinda roho za watu, ndivyo maandiko inasema. Mungu anasema yuko kinyume, Mungu anasema yuko kinyume na hirizi, ako kinyume na hirizi. Hizi zinateketezwa, wacha ziteketee mama. Ni kwamba umeamua ya kwamba uchawi hauutaki tena, ndivyo umeamua ya kwamba hutaki kuhangaishwa maisha we na watoto wako, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Hizi ni hirizi, tunateketeza hirizi kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu. Wacha zichomeke, wacha zichomeke zote katika jina la Yesu tunazichoma.